Niwezeshe Mwokozi na kujia.
Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni ya leo niwakumbushe tu pia wale ambao mna marafiki, mnaweza kuambia pia kufuatilia mahubiri yetu ambayo yanaendelea hapa kwa njia ya mtandao wa kijamii. Bwana asifiwe. Amen. Na baada ya hapa pia nitakuwa nikishare kwa wengine ambao hawakufika siku ya leo. Somo letu la leo linasema ya kwamba utukufu wa kusudi. Inasemaje? Utukufu wa kusudi. Ni somo ambalo nimepata wakati mgumu kuelewa maana ya utukufu wa kusudi, lakini baadaye baada ya kusoma zaidi nikaweza kulielewa alikuwa mwandishi anamaanisha nini. Na key text yetu inatoka kwenye Mathayo sura ya 25 na mstari wa 40. Lengo kubwa kabisa la somo letu la leo ni kuonyesha ya kwamba Mungu ndiye ambaye anapaswa kupewa sifa na utukufu katika kila ambacho tunakifanya kwa ajili ya kazi yake. Hilo ndio lengo kubwa la somo la leo, ndio kusudi kubwa la somo la leo. Lakini sio hivyo tu, Mungu anataka ya kwamba tukubali kufanya kazi katika mazingira yoyote yale ambayo atatuweka kuifanya hii kazi. Kuna wakati ambao tunajisikia vibaya kufanya kazi katika maeneo magumu, lakini leo tunahamasishwa ya kwamba pale Mungu anapokutuma kuifanya kazi yake, uende ukaifanye, kwa sababu ni yeye ndiye amekuita na yeye ndiye ameianzisha hiyo kazi. Hilo ni sehemu nyingine. Na sio hivyo tu, ya kwamba Mungu amekuita kuwahudumia watu wa aina zote, watu wa aina zote, watu wa makundi yote, walevi, wavutaji, wauaji, waasherati, watu wa makundi yote, wafupi, warefu, weusi, makabila yote. Mungu ametuita kuweza kuyahudumia makundi haya yote, lakini hatuwezi kuyahudumia kwenda kuifanya kazi hii kama hatutakuwa na uzoefu wa Kristo katika maisha yetu. Ndio maana fungu letu kuu kabisa la mikutano yetu kwa siku 10 linasema uzoefu wa kina, Yohana 17 na mstari wa 3. Kila mmoja anapaswa kuwa na uzoefu wa kuwa na Yesu. Na unapokuwa na uzoefu wa kuwa na Yesu, matokeo yake ni nini? Utaifanya hii kazi si kutafuta sifa ya kwako wewe mwenyewe ama kujihesabia haki, lakini itakuwa ni matokeo ya kuwa na Yesu Kristo katika maisha yako. Maana yake ni nini? Ya kwamba utakuwa na imani inayofanya kazi, faith that works. Yaani imani inayofanya nini? Inayofanya kazi. Na in fact utakapokuwa una imani inayofanya kazi, maana yake ni nini? Hautowahi kuchoka kuifanya kazi ya Mungu. Si kama unanielewa. Katika mazingira yoyote hautohuzunika, hautochoka, hautojisikia mwenye huzuni, hautojisikia mwenye hofu, hautojisikia mwenye mashaka, kwa sababu unamjua ni nani ambaye unafanya nini? Unamtumikia. Kwa hiyo in fact hautojihesabia matendo ya sheria kwamba oh, mimi unaona nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi, si mnaniona? Nimefanya hichi, nimefanya hichi. Hapana. Hayo yote utakuwa ukimpa.
Mungu utukufu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utaenda kwenye mahospitali, utaenda kwenye vituo vya watoto yatima, utaenda kuna wahitaji mbalimbali katika jamii, lakini nataka leo tawapa changamoto. Wa kwanza kabisa wanasema charity begin at what? At home. Tunaanza wema tukiwa wapi? Nyumbani. Hapa nyumbani kuna watu, kuna wahitaji, kuna wale ambao wako hapa ambao kwa kweli tunapaswa kuanza kuwahudumia hapa. Haleluya. Maana huwezi kusifika kule nje wakati nyumbani kwako panaungua. Hauwezi sema unaenda kutoa misaada Kenya wakati Tanzania panafanya nini? Kuna watu wana njaa. Lazima kwanza wa nyumbani pia wale. Ndio maana Biblia ilisema kwamba mpende Bwana Mungu wako kama nafsi. Yaani lazima uanze na wewe kwanza nafsi yako. Maana unawapenda majirani, unawapenda wapi, lakini kwanza nafsi yako. Wale wa nyumbani, anza na wale wa nyumbani. Naomba tusome key text yetu, Mathayo 25 mstari wa 40. In fact ningependa tuanze kuisomea kwenye kuanzia fungu la ngapi? Kama kuanzia la 30, 40, 30 na ngapi, 38 kule. Kuna kisa ambacho kuna kondoo mkono wa ngapi? Mkono wa kulia, alafu kuna nani? Mbuzi mkono wa wapi? Wa kushoto. Na hawa kondoo wanaonekana kwamba wanafanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hawa kondoo wanafanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Yaani wako mkono wa kulia wa Bwana, wanaifanya kazi ya Mungu, si kwa kuambiwa. Unajua kuna ile kufanya kazi ya Mungu, unaambiwa mwezi wa tatu kutakuwa na jumba la vijana nafikiri, alafu tunaambiwa ku donate blood. Sasa tunasubiri mpaka kalenda ya matukio. Hiyo kazi ya Mungu haifanyi. Hiyo ni ratiba ya kanisa. Tunataka uanze na wewe. Haleluya. Tunataka uanze wewe mwenyewe binafsi. Wewe mwenyewe binafsi ufili hii ndiyo tabia yangu na ndiyo stahili yangu katika maisha, kusaidia watu. Kuna kijana nilimuona wiki hii hapa alifanya kitu cha ajabu, nikampa Mungu utukufu kwa ajili yake. Haleluya. Amekuja na kitabu chake hapa akakigawa, kagawa kitabu, kagawa kitabu. Nikasema, oh, Mungu akubariki sana moyoni mwako. Mungu ambariki sana. Yaani unafanya, hakuna mtu anakwambia. Unajua huyu mtu ni muhitaji. Hauna sababu tena ya kuanza kusema ngoja mpaka tukafanye nini, tukavoti. Wewe ushajua huyu Mkristo mwenzangu ni muhitaji, na kwenda namsaidia. Bwana asifiwe. Huo ndio Ukristo. Huo ndio Ukristo perfect. Kwa nini? Kwa sababu yani wewe umezaliwa na Mungu kutenda matendo mema. Waefeso sura hiyo naomba usome. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10. Naomba usome hiyo ili kila mmoja aweze kusikia. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10.
Maana tu kazi yake
Maana tu kazi yake
tuliumbwa, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu
tuliumbwa katika Kristo Yesu
tutende matendo mema
tutende matendo mema
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana asifiwe. Hawa ndio ambao wako mkono wa kulia wa Mungu. Hawa ndio ambao ni kondoo, sio mbuzi. Maana wao wanajua kwa nini wako hapa duniani. Sasa hawa hawafanyi kama ambavyo wale wengine hawamwamini Yesu wanavyofanya. Wale wanafanya ili kupata utukufu wao. Mwanasiasa akija hapa akasema nitakujengea kanisa, ujue anatafuta kula. Si ni kweli? Kabisa. Kuna dini ambazo zimetengeneza vituo, ni vizuri kabisa wamefanya hivyo. Lakini ukiangalia kusudi la ndani, kuna Kuna mipango mingine ya kwao wao wenyewe kwa faida zao wao wenyewe binafsi. Ila sisi tunapofanya haya tunampa Mungu utukufu na shukrani. Ndio kusudi letu hapa la duniani, kuwepo hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndiyo Yakobo anaita imani inayotenda kazi. Faith that works, sio matendo ya nini? Matendo ya sheria. Naomba unisomee Yakobo. Zile aya nikupatia Yakobo 2. Yakobo 2 kuanzia mstari wa 14. Sijui ndugu zangu kama mnanielewa jioni ya leo. Yes.
14.
Yes, 2 kuanzia mstari wa 14.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini haina matendo?
Ndugu zangu, yafaa nini Yes.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Je, ile imani yamweza kumwokoa?
Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akaambiwa, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Yafaa nini?
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
20.
Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
Haizai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunafunzwa ya kwamba tuwe na imani inayofanya kazi. Ndiyo maana unaliona kanisa la kwanza la mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2. Lile kanisa la mitume nafikiri kuanzia ya 41, 38 na kuelekea kule. Lile kanisa kwanza walitubu dhambi zao. Walipotubu dhambi zao, nguvu ya Roho Mtakatifu ikawajia. Wakaanza kukaa kwa pamoja kuumega mkate kwa ushiriki. Lakini sio hivyo, wakaanza kusaidiana kwanza wao kwa wao. Na lile kanisa linasemekana hakukuwepo hata mmoja aliyekuwa muhitaji kwanza kanisani. Bwana asifiwe sana. Hakukuwepo hata mmoja. Lakini hebu jiulize wewe leo, kanisa hapa Kijichi kuna wahitaji wangapi hapa kanisani? Wako wengi. Wako wengi. Lakini mpaka pengine mzee wa kanisa ama mchungaji afanye promotion ndipo watu wanafanya nini? Wanafanya. Wakristo wa kweli hawasubiri promotion ama Dorcas Day.
Ama Dorcas Day.
Wakristo wa kweli hawasubiri hayo. Wanafanya. Bwana asifiwe. Wakishajua mwenzao analia na kulia na kulia, wanakwenda kumsaidia. Hiyo ndio inaitwa nurturing. Bwana asifiwe. Wanakwenda kumsaidia, wanalia pamoja naye, maana wanajua makusudi yao, kwa nini wako hapa duniani. Hawa ndio ambao wanaitwa kondoo, wapo mkono wa kuume wa Bwana. Haleluya! Wamemwona mhitaji, wanaenda kumsaidia. Wamemwona ana shida, wanakwenda kumsaidia. Na hiyo ndiyo Yakobo anaisema, hiyo ndiyo dini ya kweli. Hawabagui mtu kwa rangi yake, hawaogopi chochote, wao wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kumpatia Mungu utukufu peke yake. Yakobo sura ile ya kwanza. Yes.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala huzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo dini ya huyo mtu haifai.
Dini iliyo safi,
Dini iliyo safi
Na taka mbele za Mungu Baba
Isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao
ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hiyo ndio dini ya kweli. Lakini wanafanya hii kwa sababu ya matokeo ya kupata uzoefu wa kuwa na nani? Na Yesu maishani mwao. Wanajua kusudi lao hapa duniani ni nini. Unajua hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa na Yesu hapa duniani, unaona watu walipokuwa na njaa na wana chakula walishindwa kuwapatia nini? Chakula. Lakini Yesu akamwambia, leta hiyo mikate, leta chakula tukiombee. Akakiombea na watu wote wakala mpaka kabaki wakaondoka navyo. Kwa hiyo wale ambao wameitwa na Kristo wanatambua makusudi yao ni nini hapa duniani. Kwa nini wako hapa duniani? Wanajua first priority yao ni Mungu kwanza na kuifanya kazi yake hapa duniani. Maana kuhubiri peke yake hakutoshi, lazima tuwahudumie watu katika mahitaji yao. Katika watu wameharibiwa na shetani. Kwa hiyo tunahitaji kuwahudumia. Lakini hata hivyo tunapohudumia watu tusiwahudumie kulingana na kabila ama jamaa na lugha tunapotoka ama kwa upendeleo. Na pia Mungu anapotuita mahali kwenda kuifanya kazi yake, tusichague na wala tusiogope. Bwana asifiwe sana. Tusichague na wala tusiogope tukasema, oh, mbona Mungu umenileta hapa? Hapa watu wenyewe ni wakorofi. Mbona Mungu umeniweka hapa? Hapa ni kwa wavuta bangi. Mimi nakaa mahali pazuri, lakini watu wa hapo wewe utashangaa mwenyewe. Na in fact sijawahi kujitambulisha kama mimi ni pastor, lakini tayari washanijua mimi ni nani? Ni pastor. Ikitokea msiba, ikiweko pale nyumbani na kwenda. Nashiriki nao tu shughuli za kawaida. Na hao wao wote ni jamii yote pale ni Waislamu. Unaweza ukasema sasa, siku moja kuna rafiki alikuja pale akataja Pastor Rajabu, Pastor Rajabu. Akaja kuniambia basi alikutafuta kwa jina la Rajabu. Sasa nilipouliza wakawa hawajui Rajabu ni nani, maana anajua Rajabu hakuna anaitwa Muislamu. Nikamwambia siku nyingine ukienda usitaje Rajabu, taja Emmanuel. Nasikia wakanichinja hapa. Kuna kisa kimoja. Dada mmoja alikuwa anafunza kwa dini, kwa shule za kanisa. Sasa ikafikia mahali akachukuliwa kupelekwa kwenye shule za duniani. Kwa mfano sasa hapa kuna walimu mmekuwa mkifundisha pengine shule ya CAPS. Sasa mnatolewa CAPS mnapelekwa shule ya wapi? Ya serikali. Na nielewa vizuri? Na mazingira ya shule ya serikali ni free. Free kabisa. Mwanafunzi anaweza fanya anavyotaka. Na kule Ulaya unajua wenzetu wana haki za binadamu, eh? Mtoto anaweza fanya chochote, hata kuchezea simu, na unaweza usimfae chochote, maana siku hizi na wao wengi hawasomi kwa njia ya kuandika andika, wanatumia teknolojia, ni digitali. Sasa alipopelekwa kwenye hii shule kutoka shule ya kanisa kwenda kwenye shule hii, akaanza kunung'unika, akaanza kuogopa. Maana wale wanafunzi wakija darasani, kwanza mavazi yao ni ajabu, wengine wako naked, wengine wanapiga makelele, wengine wanafanya yao mambo ya ajabu ajabu. Na huwezi kwenda ukaanza kumwambia hey, fimbo huwezi kumchapa. Ulaya hawachapi fimbo, si mnafahamu hivyo? Hawachapi fimbo, ni Afrika tunachapa. Sasa huyu dada akaogopa, na ombi lake lilikuwa ni kumwambia Mungu, naomba uniondoe hapa. Nataka ufanye nini? Uniondoe hapa. Hapa hapanifai. Mimi siwezi kuhudumia watoto watukutu na wakorofi namna hii. Watoto ambao hawanisikii. Wanaingia hata darasani wakiwa wazi. Wanaingia darasani wakipiga makelele. Mimi ninakereka na hii tabia.
Endelea kuwa katika hii shule. Lakini sikiliza statement hii kutoka katika Roho ya Unabii. Kazi ile inayoweza kuonekana kwa mioyo yenye ubinafsi kama ni huduma inayodhalilisha, kuwahudumia wale walio wanyonge kwa kila namna, wakionekana kuwa duni katika tabia na nafasi katika jamii, ndiyo kazi wanayofanya malaika wasio na dhambi. Roho ya upendo wa Kristo wenye kujitoa ni roho iliyoenea mbinguni na ni kitovu cha furaha yake. Hii ni roho ambayo wafuasi wa Kristo watakuwa nayo katika kufanya kazi. Step to Christ, ukurasa wa 77. Narudia tena kuisoma hii. Kazi ile inayoweza kuonekana kwa mioyo yenye ubinafsi kama ni huduma inayodhalilisha, kuwahudumia wale walio wanyonge na kwa kila namna wakionekana kuwa duni katika tabia na nafasi katika jamii, ndiyo kazi wanaoifanya malaika wasio na dhambi. Roho ya upendo wa Kristo wenye kujitoa ni roho iliyoenea mbinguni na ni kitovu cha furaha yake. Hii ni roho ambayo wafuasi wa Kristo watakuwa nayo katika kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu dada alipokwenda kwenye maombi akapiga magoti, Bwana naomba unisaidie, uniondoe. Akasikia sauti inamwambia usiogope, usiogope. Akasoma kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 8 na 19. Najua Yeremia alipoitwa na Bwana aliogopa, si mnakumbuka? Akasema, Bwana mimi mbona ni mdogo, mimi siwezi kuzungumza na hawa watu, si ndio kweli? Lakini Bwana akamwambia usiogope, mimi ndio nimekuchagua, mimi ndio nimekuweka hapo. Sikiliza kijiji, Bwana ana makusudi amekuweka hapo ulipo. Bwana asifiwe sana. Bwana ana makusudi. Na fungu la 19 anasema mimi nitakuokoa, hapo hapo nitakuokoa. Hata kama unaishi katika mazingira ambayo umezungukwa na wavuta bangi na wabaa na wale wanywa pombe, Bwana ana makusudi. Kwa nini amekuweka hapo? Ana makusudi. Ana makusudi sana. Wakati fulani ile nilipoanza kazi hapa nilikuwa nakaa pale si pale twaje pale. Pale usiku huwezi lala. Si unafahamu? Ulali kabisa. Lakini Bwana alikuwa na makusudi yake, na pale walikuwa wananiita pastor. Sikuwahi kuwatambulisha kama ni pastor. Wanaita tu pastor, pastor, wanatoka naenda na mambo yangu yule. Na wengine nilikuwa nikitoka siku nyingine naambia mbona mnatupigia makelele? Ah, pastor, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. Mungu ana makusudi na wewe pale. Bwana asifiwe sana. Ana makusudi na wewe. Sasa siku moja ikabidi baada ya kusoma hii neno akaenda kwa mwanafunzi wake akiwa kwenye kompyuta. Huyu mwanafunzi akamuuliza, hivi wewe mwalimu ulitokea shule isiyo ya kidini? Akaambia ndiyo, nilitoka katika shule isiyo ya kidini. Ulitokea shule ya Kikristo? Swali akauliza, ulitoka shule ya Kikristo? Akasema ndiyo. Okay. Na akajibu vizuri ndiyo. Baada ya kuuliza hilo swali, nafsi yake ikamgusa huyu dada. Akagundua, akajiuliza, kwa nini huyu mtoto ameniuliza hili swali? Baadaye alienda kwenye maombi na Mungu akampatia majibu. Bwana asifiwe. Majibu yale yale ya kumwambia aendelee kudumu kuwahudumia hawa, pamoja na kwamba ni wakorofi, wenye utukutu, wenye tabia tofauti tofauti. Mungu akamwambia, hapo ndio nataka mimi unitumikie. Na tangu wakati huo dada huyu alianza kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Wale watoto walikuwa wanauliza hata habari ya tsunami zinazoendelea kule Asia Minor na dalili za kuja kwa Kristo, akaanza kuwafunulia maneno ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na hao wote wakaanza kufurahia habari za Mwokozi. Lakini sio hivyo tu, hata watoto hawa tabia zao zikabadilika. Siku moja akawaambia kwa ujasiri, acheni tabia zenu mbovu, na watoto wakatii wakakubali. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Unayo mamlaka ya kusema chochote kwa mtu yoyote katika sayari ya dunia, na una uwezo wa kusema lolote na jamii inayokuzunguka ikakusikiliza vizuri, kwa maana inakuheshimu. Lakini hii inategemea na tabia yako na mahusiano yako na wale unaoishi nao. Kama mahusiano sio mazuri, hawezi. Kama wanafanana na wewe, hawezi kutii. Maana atakwambia sasa, si wewe tu ni sawa na sisi, tofauti iko wapi? There must be a difference. Lazima tofauti iwepo, na hiyo tofauti ikiwepo, ndipo nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa pamoja nasi, na yote tutatenda kwa makusudi ya kuweza kumpa Mungu utukufu katika kazi yake. Niwasomee quotation ya mwisho ninapoenda kufunga siku ya leo. Kamwe Mungu haongozi watoto wake tofauti na vile ambavyo wangechagua kuongozwa. Kama wangeweza kuona mwisho kutoka mwanzo na kutambua utukufu wa kusudi wanaolitazamia kama wafanyakazi pamoja naye. Conflict and Courage, ukurasa wa 278. Ni sawa na Mathayo sura 28 mstari ule wa 19 mpaka ngapi pale, nasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Mungu yuko pamoja nasi katika hii kazi. Mimi ndio maana Mungu akishaniita kuifanya kazi yake, wala siogopi popote pale ninakwenda, kwa sababu ninajua Mungu yuko pamoja nami. Na in fact sichagui yule ambaye ninamhudumia wala mazingira ambayo ninayafanyia kazi, kwa sababu kuna mtu mmoja yuko pale na Bwana atanipa nguvu ya kuweza kumhudumia. Jioni ya leo ninawaombea baraka za Kristo, ya kwamba tuchague kumtumikia Mungu na tusichague watu wa kuwahudumia, tuwahudumie watu wote pasipo ubaguzi. Na popote pale Mungu alipotuweka, ametuweka kwa makusudi, tusikimbie. Bwana anataka tuwaokoe watu wake. Mungu na atuangazie uso wake na aweze kutubarikia kwa baraka zake zote katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amen.